Inasema social protection. Yeyote mwenye hatakuwa na kazi atakuwa anapata shilingi 6,000 kwa mwezi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, baba ametupatia hapa nafasi. Hao wengine wameambia Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Weta ati wakipata serikali asilimia 30 lazima wapate kura asilimia 70. Kura asilimia 70 za Kenya Kwanza ziko hapa kweli? Sechiliota? Hebu sema mlitawe. 70% itawe. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mtasimama na baba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tongareni oye! Tusalimiane kwa mkono kwa mkono. Tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri wa Kenya wa 5 ni Raila. Raila. Sasa nataka kutambua viongozi ambayo wametembea na baba. Si mnataka kuwajua? Tuko hapa na Mheshimiwa Edwin Sifuna yuko hapa. Tuko pale na wabunge yuko hapa. Tuko hapa na Daktari Mukhisa Kituyi yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa. Tuko hapa na Onyonka, Mheshimiwa Onyonka kutoka Kisii yuko hapa. Tuko pale na Mheshimiwa Senator Musuruve yuko pale. Tuko pale na Dr. Peter Wanyonyi kutoka Kimilili. Tuko pale na Mheshimiwa Seka Miradi wa Khwisero. Tuko pale na Majority Whip ya Bunge Mheshimiwa Emmanuel Wangwe yuko hapo Anabakolo. Tuko hapo na Mheshimiwa Shinali kutoka Ikolomani yuko hapa. Tuko hapa na gavana wa Kisii Mheshimiwa Ongwae yuko hapa, Gavana Ongwae. Tuko hapa na Mheshimiwa wa Lugari Mheshimiwa Ayub Savula Angatia yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa wa Sirisia Mheshimiwa John Waluke yuko hapa. Tuko hapa na waziri anaitwa Eugene Wamalwa yuko hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya yuko hapa. Sasa kwa sababu ya muda nataka, tuko hapa na Mheshimiwa Seli ambaye baba ameongea juu yake. Tuko hapa na Mheshimiwa Caleb Amisi yuko hapa kutoka Trans Nzoia huko Saboti. Tuko hapa na Deputy Governor ya Bungoma yuko hapa. Tuko na Woman Rep yuko hapa Mheshimiwa Reginalda Wanyonyi. Sasa watu wa Tongareni oye! Tongareni oye! Sasa kwa sababu watu wa Kenya Kwanza wamesema wamepatia Wetangula kazi ya Senate, kazi ya speaker, na bado anatafuta hapa kazi ya Senate. Hawezi kupata kazi yote mbili. Wacha nilete senator ya Bungoma hapa awasalimie, kwa sababu mtu hawezi kuwa na kazi mbili. Wacha achague moja peke yake. Senator yuko hapa.
Weka niche bweni kwanza.
Ete wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International Combination Sound.
Halo? Tumekubaliana tarehe 9 baba ndiye rais. Tumekubaliana. Nione mikono yake. Na kuna mtu mmoja anatusi baba, kuna mtu mmoja anatusi Mheshimiwa Eseli, kuna mtu mmoja anatusi gavana. Huyo mtu mnamjua? Huyo mtu ni nani? Huyo Weta ndiye ana matusi mengi kabisa, na mimi nimesema baba akipita mimi ndio nitakuwa seneta wake. Na baba nikija, kuna sekta ya miwa hapa imeharibika. Baba, tutakwambia hayo mambo huko. Lakini Weta lazima afanye nini? Aende. Hawezi kusema Lusaka ni mubaya tukamtoa. Aseme Wangamati ni mubaya, yani yeye ndiye nani? Ametufanya sisi TV, yeye ndiye remote. Sasa tukitaka Bungoma ibadilike, baba anapopita Weta must go. Semeni Weta must go. Mimi mkiniona mnajua tu Ngome ndiye kiboko ya Weta. Ngome, mnasema kiboko ya Weta. Ngome. Ngome. Ataona chocho cha mtema kuni.
Haya, Tongareni oye! Tongareni oye! Watu ya Tongareni, nauliza nyinyi, nani amehangaikia Wakenya hapa Kenya? Nani amehangaikia Wakenya? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta ugatuzi? Nani ameleta Martha Karua? Niulize nyinyi swali nyingine. Nataka kuuliza nyinyi, nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amehujumu uchumi wa Wakenya? Nani amemaliza Wakenya? Mfisadi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Wacha baba tufungie mkutano.
Sasa mimi nataka nyinyi watu wa Tongareni muwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Wangapi wako nani? Nione kwa mkono. Basi tarehe 8, tarehe 8, mwezi, tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake alfajiri, sawa? Atafanya namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.